Kama ndo kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uongozi wa soka wa klabu ya Simba umewasilisha barua rasmi TFF ya malalamiko mara baada ya kutoka kwa kamati ya orodha ya waamuzi ambayo itausimamia mchezo wao wa dabi ya tarehe 8 siku ya Jumamosi. Uongozi wa Simba umeonyeshwa wazi kutokuridhishwa na jina la Ahmed Arajiga kusimama kama mwamuzi mkuu wa kati siku hiyo ya Jumamosi. Hivyo umepeleka barua ya malalamiko ya kupinga na kutaka kuondolewa na kubadilishwa, awekwe refa mwingine. Hata ikiwezekana wapo tayari kutoa marefa kutoka nje ya nchi ili mradi waje wasimamie mchezo huo wa dabi ya siku ya Jumamosi. Uongozi wa Simba umemlalamikia Arajiga kwa baadhi ya matukio ya mechi zao za nyuma alizowahi kuzichezesha, ikiwemo pamoja na mechi ya Azam iliyoisha wiki iliyoisha hapo juzi. Viongozi wamesema kama TFF watalazimisha Ahmed Arajiga kuendelea kuchezesha mchezo huo wa siku ya Jumamosi, basi wao hawako tayari kuingiza timu uwanjani. Ili kupata taarifa nyingi zaidi, basi na kuomba unisaidie kusubscribe hapo na kulike ili kuweza kupata mwendelezo wa habari kem kem.